Arusha ni miongoni mwa miji ya kitalii iliyopo Tanzania. Kuwepo kwa shughuli za utalii kumechangia kuwepo kwa bidhaa nyingi ambazo zinavutia watalii, swala ambalo linasababisha watu wengi kujiajiri kupitia biashara hizo. Hili ni moja kati ya maduka mengi ambayo yanauza bidhaa zinazobuniwa kwa kitenge na mashuka ambayo yanatumiwa zaidi na watu wa jamii ya kabila la Maasai maarufu kama mashuka ya Kimasai. Lengo hasa ni kujiajiri na kutangaza utamaduni wa Kiafrika katika mataifa ya Magharibi. Mmiliki wa duka hili ni binti aliyehitimu shahada ya kilimo kutoka chuo cha Sokoine SUA.
Kitu cha kwanza kuanzisha hii Afriposh, tulikuwa tuna focus zaidi kufanya kitu ambacho ni cha Kiafrika. Kwa kitu kimojawapo cha Kiafrika ni pamoja na kitenge, ni mojawapo ya print ambayo inatokea Afrika, na tunakuwa motivated na kuwa inspired na zile rangi za vitenge. Kwa inatusaidia sisi kutengeneza colorful accessories, yani urembo ambao ni wa rangi rangi, tofauti na tumezoea urembo kama unakutana unapata cheni ya shingoni labda ya silver au ya dhahabu, lakini kwa upande wetu sisi unaweza kupata ya njano, unaweza kukuta ya blue. Kwa hiyo inampa mtu mvaaji kuwa na uwanja mpana sana wa kujichagulia rangi nyingi.
Biashara hii ambayo ina miaka 4 tangu ilipoanzishwa imekuwa na mafanikio makubwa, hasa kutoa ajira kwa watu wengine na kuwapa nafasi wale ambao wana vipaji vya kubuni vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kunakshiwa kwa vitenge na mashuka ya Kimasai, pamoja na kutoa nafasi kwa wabunifu kuonesha vipaji vyao.
Tunafanya vitu vingi, pia tuna makoti ambao makoti hayo tunawekea shanga. Yani koti ni la kawaida lakini tunaelekea shanga ili liwe Afrika zaidi, shanga, kitenge, yani hivyo.
Huwa na supply mizigo kwenda kupeleka na kuchukua mingine kurudisha. Hii inanisaidia kuendesha familia yangu na pia kutengeneza pikipiki yangu. Na washauri watu wengine wenye vipaji kama huyu dada wasifiche vipaji vyao, wapambane ili tuweze kunufaika kama huyu dada.
Tofauti na kutumia vitenge na mashuka ya Kimasai, lakini pia wananakshi bidhaa wanazotengeneza kwa shanga na kuongeza mvuto zaidi. Wateja wa bidhaa hizi ni mtu mmoja mmoja, wafanya biashara wa kati na watu wa mataifa mbalimbali kama vile Ulaya na Marekani ambao hununua bidhaa hizi kupitia mitandao ya kijamii.